Kumpa mawazo mapya IGP mpya Simon Sirro aendelee kufuata sheria, kanuni ya jeshi la polisi, asikubali kutumia uzoefu wa Mahita. Nikawa naangalia kesi ambayo ilimshirikisha Mahita, kesi namba 2 ya 90 ya 190 ya mwaka 1997, Jamhuri dhidi ya Augustino Lyatonga Mrema. Katika kesi hii nilishtakiwa nikiwa ndio mgombea urais mwaka 1995, niliyepata kura nyingi, asilimia 28 ya kura zile. Baadaye nikaanzishiwa kesi ya bandia ya kubambikizwa, kesi ya uongo kwamba Mrema akiwa kwenye mkutano Temeke alimhusisha Rais Benjamin William Mkapa na rushwa shilingi milioni 900. Nimeamua kuungana na Watanzania wasiwasi wetu kuhusu watu wanavyoshtakiwa. Hii kesi ilikuwa ya polisi. Mrema anashtakiwa dhidi ya rais. Wanasema wana ushahidi. Wakaleta polisi ambaye alikuwa kwenye uwanja kwenye mkutano wa hadhara niliohutubia. Kwa hiyo akawa ameandaliwa huyu Masenga aje kusema kwamba nilisikia nikisema, lakini kwenye ushahidi akakataa, akasema hakusikia nikimgusia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Benjamin Mkapa au kumtaja kwa jina au mwenyekiti wa taifa wa CCM. Maana yake ni nini ndugu zangu? Maana yake wako watu wanatengeneza kesi, wanamshawishi rais, wanamwambia tuna ushahidi. Sasa shahidi aliyeletwa ni polisi. Polisi anakataa. Na kwa ajili hiyo baada ya hakimu huyu Shangwa akaniachia huru. Sasa kama tabia ndio hii, mtu anashtakiwa alafu polisi anafundishwa aje kusema amesikia, ameona. Huyu kwa sababu ni Mungu alitaka kunisaidia, nikashinda. Lakini mimi sikuwahi kumtukana rais wala kumhusisha na rushwa milioni 900. Lakini polisi wakiongozwa na Mahita walikuwa tayari kusema uongo mahakamani, na mimi siwezi kusema walitumwa na Rais Mkapa au ilikuwa ni Mahita kwa tamaa zake za kutaka kupata madaraka. Kwa hiyo nikapona, nikashinda ile kesi. Sasa anapotokea Mahita anasema anataka kumpa uzoefu, kumpa ujuzi Simon Sirro huyu Inspekta Jenerali wa polisi mpya. Mimi namsihi, mimi namuomba, unaweza ukashauriwa na watu wengine, lakini sio huyu mtu. Kwanza ni aibu kubwa sana. Kesi ya rais na raia wake, unaleta mshahidi anakataa, anasema maneno hayakusemwa na mhusika. Kwa hiyo hilo la kwanza nilitaka nionyeshe kwamba polisi wasikamate watu ovyo bila kuwa na ushahidi. Kwa kusema uongo ni jambo baya sana.